Kwa haya ninayopitia, alafu mwambie Mungu nisamehe mahali ambapo nimekuwa mtu wa kukulaumu na wala sijakushukuru. Ukisikia kupiga magoti unaweza piga, ukisikia kutembea unaweza tembea. Tuna dakika kama 5 hivi. 1, 2, 3, wote kila mmoja twende. Baba, katika jina la Yesu, mpaka kule nyuma, paza sauti yako, paza sauti yako, mtu wa Nzovwe. Ukisikia kupiga magoti piga, ukisikia kulia lia, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana unapitia magumu kazini, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana unapitia magumu kwenye ndoa, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana unapitia magumu mengi kwenye biashara, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana ni kwenye utumishi unaopitia, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana ni kwa watoto wanakusumbua, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana ni kwa majirani wanakufanyia mabaya, mwambie Bwana nakushukuru. Na umwambie nisamehe mahali ambapo nimekulaumu, mwambie nisamehe mahali ambapo sijakushukuru, mwambie Bwana nisamehe mahali ambapo sijakushukuru. Inawezekana ulifiwa na mtu muhimu kwenye maisha yako, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana kabisa umemlaumu sana katika hilo habari ya kufiwa kwa. Leo nenda mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nisamehe mahali ambapo sijawa mtoto wa shukrani. Hata wewe unanifuatilia katika njia ya redio, mwambie Yesu nisamehe. Inawezekana kabisa ni rafiki zako wanakusema, wanakutendea mambo mabaya, wanakusimanga, wanakudharau. Mwambie Bwana asante, na umwambie nisamehe nilipowachukia, mwambie nisamehe nilipowachukia, mwambie nisamehe nilipowachukia. Inawezekana ni baba yako amekufanyia mambo mabaya sana, hakukutunza wala hakukufanyia jambo lolote kama baba. Mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana ni mke wako amekufanyia mambo mabaya sana, na inawezekana unawaza kabisa ya kwamba haikupaswa kuwa mke wako. Leo nenda mwambie Bwana nikushukuru kwa ajili ya yule mwanamke. Robo sana riko robo sakaranda robo kura. Shukuru kanisa la Mungu, shukuru katika yote yanayokutokea, shukuru. Inawezekana ulifeli shule, mwambie Bwana nakushukuru. Inawezekana ni mtoto wako amefeli, mwambie Bwana nakushukuru. Hujui Mungu amempangia nini, mwambie Bwana asante. Inawezekana ni nimeinua mkono wangu kwako, nimesikia neno lako leo, nimeona nimekukosea, sijawa mtoto mwenye moyo wa kushukuru katika magumu nayopitia na yale mema unayonitendea, sijarudi kukushukuru, sijawa mtoto mwenye kuzidi. Nisamehe Bwana, nimekosa leo. Naomba leo damu ya Yesu inayoondoa makosa, maovu, laana, mikosi na hata dhambi, leo kaondoe kumbukumbu zote za matendo yangu ya kutokukushukuru. Ondoa Bwana kwa damu ya Yesu kila kumbukumbu, kila mashtaka, kila adhabu, kila hatia, kila ambalo baya lililonipata kwa sababu ya kutokushukuru. Naomba ondoa leo kwa damu yako, niweke huru dhidi ya hayo mashtaka. Kwa damu yako niweke huru dhidi ya kila hatia na madhara ya dhambi hii, katika jina la Yesu. Naomba Bwana leo nitengenezee moyo mpya wa kukushukuru katika jina la Yesu. Nitengenezee moyo mpya wa kuwa na shukrani. Haya, omba hiyo moyo, mwambie nitengenezee moyo wa shukrani. Mwambie mpaka kule nyuma, mwambie Yesu nitengenezee moyo wa shukrani. Mwambie Yesu nitengenezee moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Tengenezee sote tulioko humu ndani na wale wote ambao ni kanisa lako na wote wanaonifuatia katika njia, tutengenezee moyo wa kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nakushukuru